Siwezi kuacha kuja Nangwanda kwa sababu naoa mke wa pili Nangwanda. Kwa siku hapo, siku ya jamani, kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na posta na nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda, hii tiketi nimetoka Dodoma sasa hizi.
Na tulikuwa tunaambia hapa wale watu ambao wanatufungia stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio watatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku zilizobaki, sababu wanaanza kesho, wanaanza kesho kufunga stage.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu. Kufunga stage.
Kwa wametuomba mpaka tarehe 31 watukabidhi stage.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaambia Watanzania wote, ndio maana tukaitisha hii press fupi kuambia kwamba bana, event itafanyika rasmi tarehe 1.
Kuzungumza nao. Ambapo baada wao kutukabidhi sisi stage na sound
31 tutafanya kila kitu, afu tarehe 1 ndo
tunakabidhiwa. Na tukipiga pale tunapiga
tarehe 1 ndo mpaka kucheka.
Ndio hicho. Ndio kwa hiyo kwanza nikupongeze na stage kuunganisha Waganda ndani Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo nikupongeze kwa sababu tunarudisha undugu. Kuna watu wameenda kutuvurugia mji lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana hata siku moja. Na wa Nigeria ndugu yangu najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote nafikiri tarehe 1 wanaotukabidhi tarehe 1. Mimi naomba vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chochote. Mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumechoka kuumia. Tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri barabara ina uaminifu mkubwa sana. Sasa nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambulisha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sisi tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umetunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas.
Ukivaa unaingia t-shirt kofia yoyote yenye picha ya Samia, ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas. Samia Suluhu Hassan. Bas. Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi kwa nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Le, mtu ni umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na kisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025 na wakumbusheni. Kwa sababu tuta tarehe 1 tunavyokung'uta, maana yake 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha ficha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu. Leo tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli sound ipo nzuri. Tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Itete, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbushe ndugu zangu, hizi mwete za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu, unamjua mwana mazoezi yule, na nimwambia pale HARMONIZE mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo, mazoezi wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara kaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa HARMONIZE anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale. Anamtambulisha Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, aya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaja au asimtaje. Simemsikia ni waandishi.
Amemkataa.
Kama anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje, mimi nakwambieni. Na nimeshachoka, anavyoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, sasa anataka exclusive. Nyie mumjui wasanii walivyo.
Anasema kukutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nimetaka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozinizini pembeni nikae nikusubiri kutume. Mimi nimeshaamua, atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage.
Na amekiri kwa kurudiana na ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anarukaruka tu anatafuta exclusive. Anarukaruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikia anapikwa. Yanarukaruka mkini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuna, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hizi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo. Amesema angekuwepo angetisha sana.
Kweli kaumia, si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kweli mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie tu, pia nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinga muombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije akapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni.
Amuombe radhi, amekosea sana kiukweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja akipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya, amuombe radhi, atafute muda wake amfate. Amfate akamuombe radhi, mambo yaishi. Ndugu zangu, mna swali lingine? Mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3200 tu na watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. She, kaeni mkao wa kula. This is brand DC Mwijaku.
Na akasema atakubomoa kwa sababu alikutengeneza.
Hawezi kunitibomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3500. Yaani mimi saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu, unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kuweka mburati alafu nisikulipe hela, nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI number zile simu zinasoma ziko casino, posta. Azirudishe simu za watu.
Maana simu anazo.
Anazo. Simu kula na Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI number ze tata wanaingiza simu zinasoma posta casino.
Lakini anatafuta wanasheria.
Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi unatafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia, mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye, nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari. Walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kukubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alipokuwa Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia, anaenda kulala. Baada ya kulala, anavyodandia kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.
Mwijaku, watu watakupata maneno yako kuhusiana na show ya Diamond ya harusi kuperform za jadi.
Sasa msanii unaenda kuperform kwenye harusi bwana, wewe msanii na bilioni 2 wapi muongo?
Bilioni 2 kali.
Nisikia sasa kaida kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za mburati, suti alovaa nyekundu, suti 3500 umelipa bilioni 2. Hivi ni bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani?
Mrokozi.
Kaongea yule. Na uzeni Mlokozi kaongea. Asa aliwadanganya ni kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Sasa aliwadanganya. Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi inauliza mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, aleta wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa danganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Wa Kenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wafi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Koka pa bei gani DC?
Yule alakuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakamwambia ndugu yangu piga huwa garagaza tunakupa dola 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 juu shilingi ngapi? Dola 10,000 ndio hela ninalipwa mimi na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, ndio hela wanaonipa. Sasa mimi naye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema ana nyumba 64, mwanaume mwenzio unasema ana nyumba 64, una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela, mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda, mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza, nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe, ambaye ndugu yenu Msukanywele anasema hii ni Bunju, ile ni Pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule Pwani kinasoma. Na boma limekaa. Umeona nimelitangaza? Boma sio nyumba. Boma sio nyumba, ajenge nyumba kama mwanaume kweli. Ajenge.
Lakini kasema ikiisha
Sasa nyumba ikiisha hilo ni neno, wakati ujao. Wewe ulisoma Kiswahili.
Kiima na kiarifu, nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Sasa ndio nini? Tena ni kitenzi kishirikishi. Sasa unaleta habari hizo ndugu yangu. Wewe Kiswahili si umesoma? Ambao sio sentensi kamili hiyo. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Leo hiyo.
Lakini anachodai
Sasa leo ndugu yangu ikitokea vita
anadai hizo zote ni chuki kwa sababu ana tuzo mbili.
sio chuki. Sasa ngoja nimnunie na kitu gani? Ana kitu gani yeye cha kunizidi?
Tuzo mbili anasema. Amechukua tuzo mbili.
Tuzo kwa hapa, tuzo za kupeana. Tuzo kwa hapa. Mimi naangalia makampuni ninayofanya nayo kazi makubwa ambayo yanalipa kodi. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni yalipi kodi. Utasema mimi nachukua tuzo. Si wahuni tu. Mimi nalipa, ndio maana serikali, State House, President, mama ananitambua. Aliwahi kutambuliwa na mama? Ni fitina na wivu. Rais anatambua brand ya Mwijaku. Akikaja anasema nimemuona mwanangu pale Kibuteni anavusha magari. Yeye alimuona wapi? Kwenye kamari. Mama hawezi kudili na wewe.
Na una picha na mama DC.
Nini?
Una picha na mama kabisa.
Sasa hiyo unauliza tarabu Pemba ndugu yangu. Mama anaangalia watu wa kuwa nao karibu na mama anaangalia watu wa kuwatenga. Huwezi kuwa mcheza kamari mama akaa karibu na wewe. Hii nchi sio wacheza kamari. Unataka ajaribie CV yake mama. Na hatakubali kuwa karibu na serikali, nimwambie. Wacheza kamari huwezi kuona karibu na serikali. Huo ni mpango mahsusi wa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Kwa hiyo nimwambie tu akaya tulie, mimi nachonga barabara. I'm leading this game. Naiendesha. Sasa hizi nimetoka Dodoma. Nimetoka Dodoma, nimekwenda asubuhi ku close deal, nimefunga deal papa hapa. Mmeona picha kwenye ukurasa wangu na Wachina wale. Mnajua wanajenga nini? Tunaunganisha sasa. Da to Dodoma kuna kitu kinakuja. Nimekatiwa tiketi, nimekwenda kupiga deal, nimerudi saizi, nimemwahi ndugu yangu Makonde. Tukutane asubutu yake.
Asije akasema akakupa wewe hilo dili.
Anaweza kwanza kuongea hata Kiingereza chenyewe. Wewe vipi? Deal sio kwa hapa.
Kwa hiyo influencer namba moja ni nani?
Unauliza Taarabu Pemba, ni Mwijaku huyu hapa yuko mbele yako hapa.
Bwana anasema.
Situlii, nimelala nyumbani mara moja tu toka mwezi umeanza huu. Mara moja nipo huku, nipo huku, nipo.